Kama ambavyo tunafahamu, ikiwa ni siku ya tatu tangu kuzuka kwa moto juzi siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2020, ikiwa leo ni siku ya tatu tangu kuzuka kwa moto huu. Na tumekutana hapa kimsingi kwa ajili ya kutoa taarifa ya maendeleo ya zoezi la uzimaji wa moto. Na mwanzoni kabisa ningependa kusema kwamba hadi sasa tunapoongea siku hii ya tatu, zoezi la moto kudhibiti moto linaendelea vizuri sana, na sehemu kubwa ya moto uliozuka siku ile ya Jumapili umedhibitiwa kwa kiwango kikubwa. Maeneo yale ya juu ya Horombo tuliofika jana, kwa kiwango kikubwa moto umedhibitiwa, na leo vikosi vyetu au nguvu kazi kubwa imeelekezwa kwenye eneo maarufu la Mlima Kifunika, lakini na eneo la mashariki mwa Mlima Kilimanjaro kuelekea wilaya ya Rombo, ndiko ambako masalia ya moto bado yameendelea kuonekana, na kama nilivyosema awali ndiko ambako nguvu kubwa imeelekezwa huko. Tangu moto kuzuka siku ile ya Jumapili mpaka leo, na kwa mazingira ya mlima ya mabonde na milima na kushuka, kwa kiasi kikubwa nguvu kazi iliyotumika kuzima moto huu zimefanywa na binadamu. Na nipende kuchukua fursa hii vile vile kutahadharisha Watanzania lakini na ambao si Watanzania vile vile kuacha kutumia taarifa ambazo hazitoki kwenye vyanzo sahihi ambazo ni kutoka TANAPA na mamlaka nyingine za serikali. Na hii inafuatia kusambaa kwa picha inayoonyesha helikopta ikizima moto juu ya mlima Kilimanjaro. Niomba nilipende kuliweka wazi kwamba mpaka sasa hatujawa na matumizi ya helikopta ikitumika kuzima moto juu ya eneo lililoathirika na moto kwenye mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo picha tumeshachukua hatua za kuiripoti kwamba sio sahihi, na tunaomba Watanzania kote kwenye vyombo vya habari na wanaofuatilia mitandao ya kijamii wapuuze picha hiyo inayoonyesha helikopta ikizima moto kwenye mlima Kilimanjaro. Kampuni inayohusika na masuala ya anga, usafiri wa anga ya State Aviation ya mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, wamejitolea kutoa helikopta yao ambayo itaruka juu ya mlima Kilimanjaro eneo lote la hifadhi kwa ajili ya kuangalia athari zilizotokea, ukubwa wa eneo, lakini kubwa na la muhimu katika kipindi hiki kuangalia maeneo ambayo hayafikiki kwa urahisi, lakini ambayo inawezekana moto ukazuka kupitia kwenye maeneo. Kwa hiyo tunasubiri kwamba taarifa ya helikopta itakaporuka na kubainisha maeneo haya ni yapi, tutaweza kuwa na picha kamili ya namna gani tumeweza kudhibiti moto.